Na moyo katika safari ya imani. Mungu wetu ni mwaminifu. Kila wakati inabidi tuwe tunaendelea kujifunza maandiko matakatifu, kuzidi kumjua zaidi, maana siri ya uzima wa milele imelala ndani ya kumjua, katika kumjua yeye mwenyewe. Kama vile ambavyo tunaambiwa katika kitabu cha Yohana mahala fulani pale kwamba na uzima wa milele ndio huu, wakujue we Mungu wa pekee na wa kweli na mwanao Yesu Kristo uliyemtuma. Somo letu la leo linasema kwamba baada ya msalaba tulipewa kibali. Ndugu msikilizaji, ulipewa kibali baada ya msalaba. Ukifuatilia kulingana au kwa mujibu wa Agano la Kale, hema ya kukutania ilikuwa ni ibada muhimu sana kwa Wayahudi, muhimu kabisa, huwezi ukairuka, ni muhimu kabisa. Lakini Agano Jipya lilibadili kabisa hiyo hali, tukawa na kitu tofauti kabisa. Lilibadili kabisa hali hiyo, ikawa tofauti. Na tunachoweza kusema kwamba badiliko hili, nataka uelewe ndugu msikilizaji, kwamba badiliko hili lilitokea pale Kristo alipokufa katika msalaba wa Kalvari. Ni hivi, Kristo yuko msalabani, amewambwa pale na huku Jerusalem, hapo ni Golgotha, nje ya jiji la Jerusalem, lakini ndani ya mji wa Jerusalem kule ibada ya hema kukutania ilikuwa inaendelea. Tunaelewa muundo wa ile hema ya kukutania ilivyokuwa zamani. Uwanda wa nje watu wa mataifa, hapo katikati Wayahudi, ndani mle ndani kuhani alikuwa yuko pale, amemkamatilia mwanambuzi wa kafara na ameshikilia kisu mkononi mwake, tayari kwa ajili ya kufanya ile ibada, ili watu wake waweze kupata ule upatanisho ambao unatokea mara moja kwa mwaka kwa kupitia kuhani na kwa kupitia ile hema. Lakini wakati huo huo, elewa, wakati huo huo Kristo alikuwa msalabani. Kwa neno lile la kutamka imekwisha, simultaneously, kwa wakati ule ule alipotamka imekwisha, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu mpaka chini. Kuhani alipostuka kutazama ni kitu gani kimetokea, maana uwazi umekwenda mpaka katika patakatifu patakatifu pa ile hema ambapo kuna sanduku la agano. Uwazi umetokea ambao kikawaida hawezi kuingia kabla ya huduma ya kwanza. Uwazi umetokea tayari. Alipostuka kisu kikadondoka, mbuzi akachomoka. Ina maana ibada haitendeki. Ndugu msikilizaji, nisikilize. Vitendo vimetokea, matukio yametokea simultaneously, kwa wakati huo huo. Huku msalabani kinatokea na huku kinatokea hicho. Ni kwamba moja kwa moja pale Mungu alionyesha wazi kabisa ibada hii iliyokuwa inatembea huko nyuma imefika mwisho wake. Maana Mungu tayari sasa ametoa mwana kondoo wake katika madhabahu ya Kalvari ambayo imemaliza kafara zingine zote. Ndio kitu kilichotokea pale ambacho wewe na mimi kimetupa fursa isiyo ya kawaida kabisa, ambayo watu wengi hatujui. Huo ndio uhalisia wa sasa. Maana ukitazama katika utaratibu mzima, hii ya nyuma ilikuwa katika utaratibu wa kivuli kinachoonyesha kwamba huko baadaye kutatokea nini, lakini imefika wakati ambapo mwanadamu tena hapasi kuendelea katika ule utaratibu wa zamani. Ndio kitu ambacho Agano Jipya inaelezea kwamba utaratibu huu umebadilishwa, na kilichotokea wakati Kristo anatamka imekwisha, kwa neno lile imekwisha, alipasua lile pazia la hekalu toka juu mpaka chini, kwamba hii haitaendelea, imefika mwisho wake, na kwamba mwanakondoo huyu, mwanambuzi huyu mliye naye hatachinjwa, anakwenda katika uhuru wake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ametoa kafara yake katika msalaba wa Kalvari. Kafara moja, Biblia yako inasema alitoa Kristo alifanyika kafara moja idumuyo hata milele, iliyomaliza kafara zingine zote. Sasa maana yake ni nini? Hapo ukienda katika kitabu cha Mathayo sura ya 27 na ule mstari wa 21, unakuta mtumishi wa Mungu Mathayo anasema, na tazama pazia la hekalu lilipasuka vipande viwili toka juu hata chini. Hapo moja kwa moja inakuonyesha utaratibu wa zamani umebatilishwa, haupo tena katika maisha ya watu walio katika safari ya imani. Maana hapo tayari uwazi umekuwepo moja kwa moja kutoka pale kuhani alipokuwa anasimama kwenda moja kwa moja mpaka katika lile pazia, kutoka moja kwa moja mpaka katika mahali pale ambapo kulikuwa kuna sanduku la agano.
Na hiyo inakuonyesha wazi kabisa kwamba Kristo alifanya hivyo, akaweka uwazi ule wa siri ya patakatifu kuwa wazi, huku upande ambao ulikuwa una kifo, uwazi sasa umekuwepo unaotupeleka kule ambapo hakuna kifo. Uwazi uliokuwa ile hali ya utengano ulikuwa umewekwa katika sehemu tuliyopo sisi iliyo na kifo. Unajua mshahara wa dhambi ni mauti. Hapo tulipo na kifo, sasa pazia limefunguliwa ili tuweze kuingia moja kwa moja katika patakatifu pa patakatifu pa mbinguni palipo na uzima. Ndio sababu somo la leo linakueleza wazi kabisa na bayana kwamba baada ya msalaba tulipewa kibali. Kibali kipi? Cha kuingia patakatifu pa patakatifu pa mbinguni kwa damu ya mwanakondoo. Ndio sababu tunakiri watumishi mara nyingi kwamba tukiquote maandiko matakatifu kwamba kwa ujasiri, sasa kwa ujasiri tunapaingia patakatifu pa patakatifu pa mbinguni kwa damu ya mwanakondoo. Jambo hili ni lile ambalo mtumishi wa Mungu Yohana alitamka, akaliweka wazi na bayana kabisa wakati ule ambao alikuwa akimsubiri Kristo kwenda katika ule ubatizo. Kumbuka alieleza katika kile kitabu cha Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 29, tazama mwana kondoo wa Mungu azichukuae dhambi za ulimwengu. Hapa inakuonyesha kitu kilichokuwa kinakwenda kutokea katika msalaba ni kitu ambacho Mungu alikiandaa. Ina maana ya kusema kwamba kwa hivi sasa siko tena katika ule utaratibu wa zamani, maana Kristo alibadili mambo yote. Kwa kafara ya msalaba wa Kalvari, wewe na mimi, msikilizaji wangu, tumepata access ya kuingia patakatifu pa patakatifu pa mbinguni kwa damu ya mwanakondoo. Katika mahitaji yetu yote, katika ibada zetu zote, katika mambo yetu yote tunapambana nayo, tunamfikia Kristo moja kwa moja patakatifu pa patakatifu pa mbinguni. Elewa hilo mwana wa Mungu, kwa sababu ni muhimu kalielewa hili ili ujue kwamba Mungu wetu amekuwa karibu na sisi mno kupitia Yesu Kristo. Zile madhabahu za zamani hakupita, wakati wake umepitwa. Utaona ishara ya kwanza utaiona ukikumbuka vizuri katika maandiko matakatifu. Wakati ule wa Ibrahimu anakwenda kwa mtoto Isaka, mpaka inafika wakati mtoto anamwambia kwamba baba, tuna kila kitu hapa, tuna kuni, tuna mawe, tuna nini, tuna kibiri, tuna moto, lakini mwana kondoo wa kafara yuko wapi? Akamwambia Bwana atatoa, Bwana atatoa. Na ndipo alipokwenda kutimiza ile, Mungu akamzuia, akamwambia tazama, kuna kondoo beberu pale limeshikwa mapembe yake katika vichaka, chukua yule nitoleza, kwamba sio wewe utakayetoa kafara, mimi ndio nitakayetoa, na itakapotolewa hiyo itamaliza kafara zingine zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tumekwenda katika maandiko haya matakatifu? Tunakwenda katika maandiko matakatifu ili kusudi tupate kuelewa, tusione kwamba kuna ukuta kati yetu na Mungu. Hapana. Maana swala hilo hilo pia vile vile lilitokea wakati ule ambapo mfia dini wa kwanza Stefano alipokuwa anapigwa mawe, ambapo alipigwa mawe na kufa. Lile tukio Sauli alikuwepo pale kabla hajawa Paulo, alikuwepo pale. Lakini nachotaka nikupe tu ni uhakika ambao tunaupata katika tukio la siku ile ambalo labda wengi wetu tunajaribu kusahau mara nyingi. Utaipata katika Biblia yako katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 na ule mstari wa 16. Wakati Stefano anatupia ile mawe na anajua kwamba hapa ni mwisho wa maisha yangu. Matendo ya Mitume inasema nini? Inasema, tazama naona mbingu zimefunguka, namuona mwana wa Mungu, namuona mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Alimuona akiwa patakatifu, na Kristo alisimama kumtazama Stefano, kumpa uhakika kwamba unadhani uko peke yako, lakini nakuona. Inakuonyesha wazi kabisa swala la msalaba liliweka ukaribu kati yako mwana wa Mungu pamoja na Mungu wetu. Kwa hiyo usije ukagubikwa na tatizo lolote lile ukadhani kwamba huwezi ukamfikia Mungu kirahisi. Una uwezo kabisa wa kumfikia Mungu. Tunapitia vipindi vigumu hivi sasa na tuna vita vikali sana vya kiroho na changamoto zinaongezeka miongoni mwa Wakristo. Mwandishi mmoja aliwahi kusema kwamba unajua, shetani anapozungukia kwa watu wa kimataifa mara moja, anazungukia kwa watu walio kanisani mara nne. Anakuonyesha kazi yake iko wapi. Tuna vita vikali sana vya kiroho. Lakini nataka nikutie moyo kwa ujumbe wa siku ya leo kwamba tumewekwa karibu sana na Kristo Tunapodumu katika uaminifu, tunapodumu katika utii ambao ni ufunguo, tunapodumu katika kumtazama wakati wote, tunapodumu kuishi katika kulingana na mapenzi yake na tukimtumaini kuwa watu wa maagano wakati wote, tuko karibu sana na msaada wetu kuliko tunavyodhani wenyewe. Tuko karibu sana na kufanikiwa kwetu kuliko tunavyodhani wenyewe. Swala ni kwamba kupitia damu ya mwanakondoo katika msalaba wa Kalvari na kupitia ile madhabahu ya Kalvari tumepata direct access ya kumfikia Kristo na kuweka mambo yetu yote katika madhabahu ya mbinguni. Hilo ni jambo ambalo ni la uhakika kabisa. Hili likutie moyo msikilizaji, likutie moyo kabisa, na ujione kuanzia hivi leo kwamba wewe ni mwana wa mfalme. Kwa tatizo liwalo lolote lile, unaweza ukaenda katika chumba cha siri ukapiga magoti na ukawa na access ya moja kwa moja mpaka katika patakatifu pa patakatifu pa mbinguni, ukaweka claim zako zote mbele yake, na Mungu ataweka majibu ya aina pekee. Na napenda tu kwa maneno haya machache ubarikiwe sana kwa ujumbe wa siku ya leo, ili kusudi ukusaidie kujua kwamba iko faida katika kuendelea kumwamini Mungu, iko faida katika kuendelea kumtumaini Kristo, iko faida katika kutembea katika safari ya imani, ukielewa kwamba msaada wako uko karibu kuliko ulivyodhani wewe mwenyewe. Unatakiwa uondoe uoga, uondoe hofu, lakini ujenge imani, maana ile imani ndiyo ngao ya aina pekee kabisa itakayoweza kumshinda shetani kwa namna mbalimbali. Kumbuka, tunamshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda wetu. Maneno ya ushuhuda wa leo ya kutie shime mwana wa Mungu. Ujumbe huu ukusaidie katika Kristo Yesu, tunaomba na kushukuru. Na hapo ulipo kama unasikiliza, sema amina.